Sasa unasikia leo Diamond ametoka nyuma ya Baba Levo, wanapigana direct na Mbosso. Usikii mazee, leo Diamond anasema ati yeye ameandikia Mbosso ngoma zake. Okay, nimechachisha, but 90% ya ngoma zote zenye Mbosso amekuanga anatoa from Katoto Hodari, from ngoma zote zenye unaweza imagine zenye ni hit songs za Mbosso, leo Diamond anasema ni aje, mimi nimekuwa nakuandikia na sielewi ni aje bana, mimi ndo nimekuwa nakuandikia mangoma alafu inakaa kama wewe ndio umekuwa unaniandikia. Si unajua mazee, watu wengi wamekuwa wanaangalia hivi wanasema ai, kuna vile Mbosso anaandikia Diamond ngoma. Hiyo part ya kuandikia na ngoma mazee, nyinyi mnaichekiaje? Na kitu inafanya niseme ati Diamond ametoka nyuma ya Baba Levo ni juu Baba Levo ndio mwenye amefanya hii beef ikaanza. So Baba Levo anataka Diamond walipwe, okay, anataka walipwe wakiwa na Diamond, okay, anataka Wasafi ilipwe na Mbosso sababu ya melody ya Power. Unajua Power mazee ni ngoma ya Mbosso, lakini Diamond anasema kuna melody aliyeka hapo, na sasa mpaka Diamond anakuja anasema sikuweka hata melody, nimekuja mazee nikaweka mpaka chorus. Anamuuliza Mbosso, hiyo chorus ya hiyo ngoma ilikuanga hivyo ama nilichange? Diamond anajijibu anasema nilichange hiyo chorus mazee, haikuwa vile ulikuwa umeandika, na mimi sijaiambianga msee yeyote, mimi nimekuwa na kuokoleanga this much kimziki. So Diamond mazee aelewi mbona Mbosso anaweza kuwa anataka kuforce beef na yeye. Diamond jo amesema kama ni beef unataka wacha nikupee, kama ni clout oh kiki watu huko hivyo Tanzania, acha nikupatie mazee. Aya, kuna mahali mazee hapa hivi penye sasa Diamond anasemaje ati Mbosso ni mtu mwenye ako na wivu. Yo, so wewe ukiangalia Mbosso naye anasema Diamond ni mtu wa wivu. Nani anakaa ako na wivu kwa ule mtu mwingine? Juu mpaka mazee ndio Diamond akae kama si mtu wa wivu, anasema usikii saa mazee mpaka Mbosso after kuandika EP, si ulikuja kwangu mzee na mimi nikakuadvise vile unafaa kufanya ndio EP yako ikuwe poa, kama ni ma media tour, kama ni hivi na hivi na hivi, nikakupanga. Sasa mimi ndakuonea aje wivu? Mpaka Diamond anauliza Mbosso zile za ebu compare zile ngoma zako zenye ni hits, ebu jaribu kuangalia ngoma zangu kama Jeje, African Beauty. Wow! Wewe kuna ngoma hata yoyote yenye ni hit kuliko hizi ngoma? Uko hivyo kwa jirani mazee ni kungori hiyo design. So wewe ukiangalia mazee, wewe uko upande ya nani? Juu hapa hivi mazee ni pale penye lazima uchukue sides. But pia unaona kuna mahali Diamond anasema watu wakitoka Wasafi wanatakanga kubeef na yeye. Juu unajua hata ile time yenye Harmonize alitokanga kulikuanga na ngori, kulikuanga na mvutano mvutano. But mimi sijui mtu mbaya, lakini mimi kitu najua ni hakuna vile mtu mmoja anaweza kosana na kila mtu kama yeye sio ngori. Kuna mahali mpaka penye Diamond anaambia Mbosso zile za wewe sikukufine kitu hata ukitoka. Unajua Diamond alisemanga zile za wewe mazee juu ya nidhamu, acha nikuachilie tu uende. Mpaka Diamond anasema ati Mbosso ako na pesa yake 323 million ya huko sasa. Huku hivi ni kama 1500. Okay, wachana kwa kapati. Kitu nasema ni hata ni afadhali basi Diamond angefine Mbosso ndio aache kumdharau. Juu sasa unajua akisemanga mpaka ako na deni yake ati nilimwachia ende nayo, inakaa ni kama Mbosso ana maganji. Mbosso mazee, lipa pesa ya wenyewe buda. Hey, namna gani mazee?